Mheshimiwa Lijualikali, dakika tatu tatu tu. Kama hujui kitu ni vizuri.
Mheshimiwa, ninajua. Mheshimiwa Spika, hoja anayoileta Dr. Mollel, Mheshimiwa mbunge, kusema kwamba World Bank imenyima serikali fedha kwa sababu ya Zitto. Kwanza hapa ilipaswa serikali ndio ituambie. Kwanza serikali iadmit ni kweli kwamba imenyimwa fedha hizi kwa sababu ya Zitto. Ni kweli kwamba fedha tumenyimwa kwa sababu Zitto kasema. Serikali sijaona kama imeadmit anywhere. Sijaona. Sasa hoja hii inatoka wapi? Kama serikali haijasema chochote mpaka sasa hivi, haijaadmit. Huo msingi wa kusema kwamba Zitto ndo amesababisha. Alafu wewe mtujiulize, Zitto kaongea vitu ambavyo labda ni vya uongo. Vipi? Ambavyo ni vya uongo mpaka wazungu wao wakakubali, mabeberu wakakubali. Watu mnasema hapa mabeberu wabaya, sisi tuna hela. Leo mnasema leo hii tena mnasema mnataka hela zao. Leo hii mmekwama. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, hoja msingi ya kwanza hapa ni kweli kwamba serikali imekiri Zitto kasababisha fedha tumenyimwa? Hoja za Zitto ni za uongo? Ni kweli kwamba rais hajasema fedha, yeye hawezi kusomesha watoto ambao wana mimba?
Asante sana.
Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba serikali iseme ni kweli kwamba Zitto amesababisha yote.
Asante sana. Asante sana, nakushukuru. Mheshimiwa Silinde, ulisimama au?
Nilisimama Mheshimiwa Spika, sema nilikuwa nina hoja moja tu kubwa kwamba kabla bunge halijaingia katika mjadala, ilikuwa ni vizuri sasa serikali itoe taarifa rasmi bungeni kwamba kitendo ambacho maanake sisi wote tunasoma kwenye mitandao tu, unaona kwenye Instagram, kwenye WhatsApp ndio watu wanaandika kwamba hela zimezuiliwa. Lakini mimi siamini kwamba serikali inaweza kufanyia taarifa za mitandao haya yanayotokea. Kwa hiyo kikubwa kwanza tusubiri serikali itoe, kwa sababu kama kweli maana yake obvious lazima kuna hatua ambazo sisi kama bunge lazima tutakuja kuzichukua. Kwa hiyo ndio nilikuwa tunataka kwamba bunge lituelekeze huko, kwa maana serikali, alafu baada ya hapo nafikiri tutakuwa kwenye ground nzuri ya kulishughulikia.
Asante sana.
Asante sana Mheshimiwa.
Nashukuru. Hoja hii ni ya mbunge na sio ya serikali. Kwa hiyo lakini ushauri wako ni ushauri mzuri pia. Tunaendelea katika waliosimama. Mheshimiwa Keissy, ulisimama.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam na chenye usajili wa NACTE na VETA anapenda kuwataarifu kuwa sasa wameanza kudahili wanafunzi wapya kwa ngazi ya Vocational Certificate kwa mhula utakaoanza Januari 2020 katika kozi za IT, Business, Front Office pamoja na Hotel Management. Pia tunapenda kuwafahamisha wazazi na wanafunzi wote waliomaliza kidato cha 4 mwaka huu kuwa tumewaandalia kozi fupi za computer application, electrical installation, CCTV camera na video production. Karibu ujifunze kwa njia ya vitendo kwa kutumia vifaa vya kisasa. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.